Speaker, Mr.
Order, order.
Speaker, naona kweli
Bwana, watu wako na certificate bwana.
Mr. Speaker, naona kweli watu wamekasirika kwa hii serikali ya Ruto. Hadi PhD ya mtu anataka kurarua sati. Lakini siendi hapo direction, Mr. Speaker. Kuna vitu zina affect nchi yetu ya Kenya na lazima niongee kama incoming senator wa Siaya County, Mr. Speaker. Na therefore, Mr. Speaker, naenda kwa mada direct. Direct, hii mada itasimama tu America. Mr. Speaker, nataka kwanza kuambia huyu DCI Amin, Mr. Speaker, ya kwamba ruthless nini statement yenye amemake leo hii imenishinda, hata sijui nitalala aje leo, Mr. Speaker. Yani DCI Amin anasema, Mr. Speaker, kwa mbele za media, Mr. Speaker, ya kwamba wale watu walifanya robbery pale nini pale CBD pale town, eti ni watu walikuwa transported from home to Nairobi, Mr. Speaker. It is a big lie, Mr. Speaker. Hakuna venye, kwani nani ako na hiyo pesa ya kutoa tu watu almost 200,000 kutoka ushago wakuja wa demonstrate Nairobi, Mr. Speaker? Unajua kuna statement zingine hata ukimake unarudisha tu your dignity. You are lowering your dignity, Mr. Speaker. So nataka kuambia DCI Amin.
Order, order. Mr. Speaker tena. Nilikwambia hiyo kitu rekebisha.
Oh, sio wewe. So Speaker, unajua nimezoea hiyo jina yako. Kubali tu. So, nataka kuambia DCI Amin. I think you are my learned friend, Mr. Minani. DCI Amin. Tumesoma na huyu jamaa. Lakini hesabu ndiyo hakukuwa najua. Sasa hesabu zake zinamwambia watu wametolewa tu nyumbani wakuja wa demo Nairobi. Unajua kuna vitu zingine hata ukidanganya shosho mjinga, shosho mwenye ako na 80 years hawezi kubali. Hakuna, kwani hao watu maandamano ilikuwa on the 25. Hao watu walitolewa, walitravel kwanza kwetu ni mbali sana, Mr. Speaker. Walitravel siku gani wakafika Nairobi? Hii kuna vitu zingine hata ukidanganya tuangalie tu vitu unasema. Then nimeona mwingine pia anasema ule kijana alipigwa risasi pale, ule Max, ule nini, usijue anaitwa Boniface, ati ali insult polisi. Mr. Speaker, kuna vitu tunafaa kuangalia kwa nchi yetu. Ule kijana amesahi amepoteza maisha yake, hayuko. Na unajua sasa hao watu wanatumia digital nini machines. Baba yake wakati alienda kwa hospitali kuangalia eti mtoto anapumua, kumbe alishakufa. Wamemwekea oxygen fake. So mimi nataka kuambia serikali ya government ya William Samoei Ruto, najua tuna deal na very serious government. Hata one day mimi kama nitakufa, nitafungulia wale wenye wana reject hii government gate wakikuja binguni kama kina Songa Songa. Lakini nikiona nywele sauce, Mr. Speaker, kofi.
Wewe utakuwa kwa gate.
Mimi ndio nitakuwa kwa gate huko binguni. Nitangoja. Lakini nikiona wale wana jokes hapa, wana support government, siwezi, Mr. Speaker, siwezi wafungulia gate. Cause najua, Mr. Speaker, to go against government, Mr. Speaker, it is a serious thing, Mr. Speaker. Therefore, tunaenda against it because we are learned na tuna makazi. Sasa tunaitwa magoons. Yaani mtu ana demonstrate kwa right yake anaitwa goon, anaitwa thug, anaitwa terrorist. Mr. Speaker, Osama alikuwa amesoma, Mr. Speaker. Osama was a learned person. Lakini kwa sababu hakukuwa na kazi, akaona akatumia ujanja ya kuchimba chini ya shilingi chini, Mr. Speaker. Pia mimi nitakuja na hiyo strategy. Nitadeal na hao watu properly. Nitadeal na hao watu properly. Osama aliniambia kitu moja, na hiyo ndio kitu nitafanya, kudeal na wakina Ruto. Hakuna venye watu wanateseka kwa nchi yetu, nao watu wanaangalia tu. Watu wanauliwa, wanaangalia tu. Nataka kuambia Ruto, you are a one term president and mark my face, you are a one term kwa sababu mimi nimechoka hata na maisha.
Sawa, sawa, sawa.
Ukiniua sahi umeua nothing. Mimi ni mtu alishakufa kitambo. Asante sana, Mr. Speaker. You have nothing to lose.
25. Ya pili, tumesikwa na hali ya msikitiko na kuogofya. Kama Wakenya wanaweza uawa kama panya, nguruwe, kama maumbwa, alafu mtu anasimama pale na kiparangoto yake bila heshima, ati ni minister anasema ati shoot to kill. Polisi tunaishi na nyinyi hapa. Ukiua Mkenya mmoja, police station ndani thagela. Tutapiga matako yenu mbaya sana. Sema one time.
Kwanza.
One term. Sema one term. Waku. Oya. Nasema munasema one term. Kwa kuharibu uchumi yetu.
Wewe Kimbikimbi. Hatuko kwa kampeni. Nini? Hatuko kwa rally.
Hii ni maoni yangu.
Toa tu maoni yako.
Watu ndio wamependa maoni. Tunasema hivi. Spika ulipwe usilipwe. Mimi nasimama na Wakenya wenye ni wengi.
Order, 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 order. Order, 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 order.
Okay.
Unajua Kimbikimbi umekawia kuja hapa. Bunge imebadilika. Yes. Lazima kuwe na heshima. Unaona? Na correct tu hapa, hii ni bunge, hatuko kwa kampeni.
Asante sana Mr. Speaker sir. Nitazingatia katiba ya bunge. Lakini mimi kama Mkenya ordinary, kama Wakenya wengine, tumeishi kwa giza siku mingi, ni wakati ukweli isemwe na kieleweke. Kama kuna kazini yako mwenye aliuawa kwa maandamano ama mwenye amewahi kufa kwa maandamano, uko na uchungu ndani yako. Ye alikufa hajawahi rudi, ni ukweli. Tukisema one term, mnasema ngwe ngwe ngwe. One term line ni one term. Ya pili, sisi kama Wakenya, hebu angalia, nataka muangalie kitu na Murizo na mimi. Minister mwenye anajiita amesoma, kumbe hata Sudi ako na akili kuliko Murkomen. Murkomen anasema ati polisi shoot to kill. Na polisi hao wenye wana shoot to kill, polisi wanakula chapo ndodo. Polisi ameshinda kwa maandamano na hiyo kitu kubwa kwa kichwa ya chuma, amevaa kia water guard tiende, ameshinda na njaa, anapigwa na mtoto mdogo anamsua tu, polisi anaanguka chini. Lazima tusupport polisi wetu. Ya pili, polisi wakati anafanya training ni wakati anaendanga kwa kinene kiganjo peke yake. Akitoka kiganjo anasema wacha tuibie wakora tupore. Sasa wakakutana na jensi kadogo hivi kalevi hedi Thika Road, polisi anaanguka kama miti. Tafadhali polisi, ukiwa kwa kazi fanya training, fanya training, sababu ukiwacha bunduki na rungu, ukiwa na mkono hata mimi nakupulia. Ya tatu, serikali umefanya kitu mzuri sana kwa kunyang'anya wanajeshi lunch. Walikuwa wanakula sana. Mwanajeshi anakula kwa kambi, anakuja kwa ploti kukula bibi yako na hakuna kitu utamfanya. Unaona? Sasa saa hii tunatosana. Unaingia klabu unapata mwanajeshi amekula pesa yetu, mimi niko na kadogo kadogo anakula bibi yangu, which is very wrong. Sasa serikali hapo nayo tunashukuru Ruto, wanyang'anyi kabisa, sababu hakuna vita wamewahi enda. Tunataka wanajeshi tokeni kwa barabara tarehe 7 mwezi wa 7. Polisi kwa kama raia, na ukiwa polisi tulinde, ukitupiga tunapigana, hakuna kukimbia. Ya mwisho nikimalizia, Wakenya, hii Kenya ni yetu. Kenya sio nchi ya mama ya mtu. Kenya ni nchi ya mama yetu wote. Wakati tumeweka wakora wanatuibia huko, si tunakaa kama ng'ombe na pesa ni yetu. Tutoke nje tupiganie haki yetu. Ya mwisho wanasema bandit, bandit ni walikuwa wanaibia watu. Bandit atoke Turkana akuja akimbie kwa chumi ya Nairobi. Bandit yaani mtu anatoka ati Turkana anakimbia kwa chuma. Raundi tarehe 7 mwezi wa 7 kukimbia na nyinyi kimbikimbi. Raundi ndio mbaya. Watu wa Mathare tokeni nje. Kibira, Korogocho kwa Mongo Mwelo. Pia kone Kayole Soweto. Tukutane kwa street. Hakuna kuogopa mpaka wewe umenunuliwa.
Ile maandamano ambayo ilikuwa imetendeka wakati wa maandamano, wizi ambayo ilikuwa imetendeka wakati wa maandamano ilikuwa imepangwa na ilikuwa imepangwa na serikali William Ruto.
Ikiongozwa na William Ruto.
Jamaa amekasirika. Mwalimu, ongea, ongea, ongea.
Mali ya watu ambayo ilikuwa imechomwa, uharibifu ambayo ilikuwa imetendeka Nairobi, Kiambu na hizo kaunti 27 ambayo maandamano ilikuwa imepangwa na William Ruto ikiongozwa na Yesa. Sasa mimi nataka kuambia wananchi, sisi kama wale ambayo wenye tulikuwa tunaunga William Ruto mkono kwa sababu ya kazi yake, lakini ameenda kinyume. Tumetoka wote.
Hapo.
Tumetoka wote. Kama Mjaluo anajua ako hapa anaunga serikali mkono. Acha niwaulize nyinyi wananchi, sasa mkikaa hapa, ni kweli kuna mtu mwenye atamka tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2027 kupigia William Ruto asubuhi? Ni wewe peke yako.
Watu wamekasirika.
So mimi nataka kusema hivi, kwa hiyo mada, uharibifu ya mali ambayo ilikuwa imetendeka Nairobi CBD na Kiambu na koti kuchomwa na kituo cha polisi kuchomwa na kule vile vile huko Embu, ilikuwa imepangwa na William Ruto pamoja na Murkomen. Hao watu wawili ndio wanajua chenye ilikuwa inatendeka. Walijua wananchi wamechoka na William Ruto, sasa watume watu wakipewa 500. Ati chukua hii 500 pea wazee kwa sababu hawana meno, wakunywe pombe na maharagwe. Alafu anatuma Yesa achukue 200 kwa sababu jensi wako na meno. Chukua hii 200 ununue haramu kunywe, nukunywe na githeri. Kunywe githeri. Kula githeri na haramu. Sasa tuwezi kubali hizo mikakati mbovu, hatutaki sisi kama wananchi. Tuko macho, tutahakikisha ya kwamba William Ruto asubuhi na mapema nyumbani, Mudavadi nyumbani, Wetangula nyumbani. Na acha niwaambie kwa hiyo mada.